Mambo vipi? Karibu katika kipindi cha mapenzi na mahusiano. Hii ikiwa ni sehemu ya 10. Mada yetu ya leo itaenda kuzungumzia jinsi ambavyo unaweza kujifunza kumfanyia mumeo masaji ya uume aka muhogo. Karibu sana. Pia vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video hii kama imekuvutia. Asante sana. Faida za kufanyia uume kwenye mabano muhogo massage. Kwa leo nitaenda kuwaelezea vipengele vitano ambavyo mimi nimevifanyia research na pia vile vile haikutosha nikafanya practice. Na nimeridhika na majibu yangu na ndio maana nimekaa hapa kuwaletea video hii. Na wewe pia ninakusihi kabla ya kufanya yale ambayo ninaelezea katika video hii, una uhuru wa kufanya research na kufanya practice kabla ya kwenda kufanya kama ninavyoelezea. Hii itakusaidia wewe kupingana na mimi ama kukubaliana na mimi. Sio unaichukua video kama ilivyo kwa kuwa dada wa Kitumbua amesema anajua kila kitu, ngoja na mimi nikafanye. Hapana, sishauri hivyo. Karibuni niende kuwasomea. Kipengele cha kwanza kinasema husaidia mzunguko wa damu kwenda vizuri kwenye uume. Kipengele cha pili kinasema husaidia uume kusimama kwa haraka na muda mrefu. Yaani sio kwamba unasimama sekunde 2 unasinya, hapana. Yaani unasimama kama mnara. Na kipengele cha tatu kinasema huamsha mishipa ya uume na kuifanya kuwa imara. Yaani unapofanya massage ile mishipa unaiamsha, ni kama vile yani unaipa steam. Na kipengele cha nne kinasema huamsha hamasa ya tendo la ndoa mara kwa mara. Yaani kama mwanaume anakuwa labda akiingia kwenye mchezo mara moja tu, basi hata baada ya miezi miwili mitatu anakuwa hana ile hamu, lakini unapomfanyia massage mara kwa mara anakuwa na ile hamasa, anapata hisia ya kufanya tendo la ndoa. Na kipengele cha tano, humfanya mwanaume kuwa relax na kukuza uume. Kwa hiyo hichi kipengele cha tano ni muhimu kwa sababu gani? Kinamfanya mwanaume anakuwa relax physically na mentally. Na pia vile vile kwa wale wenzetu ambao wanasema wanavibamia, massage inakusaidia kwa kiasi fulani kukuza uume. Kwa hiyo hizo ni faida za massage kwa ninavyojua mimi Victoria. Je, ni mafuta gani mazuri unayopaswa kutumia wakati wa kufanya hiyo massage ya muhogo? Jamani, mimi napenda kutumia mafuta ya Baby Johnson Oil. Haya mafuta ni simple sana kwa sababu yanapatikana maduka ya watoto, hata ukienda Shoprite unapata, ukienda supermarket hizi unapata. Na kawaida imezoleka hayana kemikali, ndio maana watoto wachanga wanashauriwa kutumia haya mafuta. Kwa hiyo kama hayataweza kumzuru mtoto mchanga, basi hata muhogo wa mpenzi wako, mumeo, boyfriend hautaweza kuzurika. Na pia vile vile unachotakiwa kuzingatia wewe bibie, mafuta yawe cold press oil, maana hayajachakachuliwa na hayana kemikali zozote. Hicho tu ndo unatakiwa uzingatie. Sio kwa sababu dada wa Kitumbua amesema basi wewe unaenda gando, unaenda unachukua Kimbo, unaenda unachukua sijui Vaseline. Hapana. Mafuta ya kupikia sijui, hapana. Unatakiwa na wewe uangalie ni mafuta gani ambayo mumeo anapenda harufu yake. Mfano mimi najua baby anapenda sana lavender. Yaani mimi lavender, tea tree na lemongrass hazikosekani nyumbani kwangu mafuta hayo. Kujua zaidi pitia video ambayo nimetoa jana, utaona choice zote. Na vile vile unaweza ukatumia mafuta ambayo ni olive oil, unaweza ukatumia sandalwood oil, unaweza ukatumia lavender ukachanganya na rosemary, unaweza ukatumia ni ukachanganya olive oil ukachanganya labda na Tea tree au lemongrass. Hivyo unachotakiwa wewe tu ni kuhakikisha yapi yanakufaa. Kuna lemongrass, yani kuna aina nyingi za mafuta, siwezi nikazimaliza leo. Ni jukumu lako wewe kuchunguza na kujua mumeo anapenda mafuta yapi. Imezoeleka njia rahisi na ya haraka zaidi kumridhisha mwanaume ni kupitia kuunyonya muhogo wake. Kwa upande wa masaji ya uume ni tofauti, kwa sababu mwanamke unaifanya taratibu. Masaji hii hufungua mwili wa mwanaume na kumfanya kuhisi raha na ataweza kupumua kupitia muhogo wake. Massage ya uume ama muhogo ni nzuri kumfanyia mwanaume ambaye mmedumu kwa kipindi kirefu katika mahusiano. Sio unamfanyia tu mtu ndo mna date jamani, hata miezi mitatu hamjafikisha, hapana. Na hii ina maana kwa sababu ukimfanyia mtu ambaye mmedumu naye kwa kipindi kirefu, itamsaidia yeye mwanaume kufunguka kwako wewe, hasa kwenye mahusiano, hasa kwenye upande huu wa sexuality, kwamba yeye anapenda nini, kitu gani hapendi. Yaani ni nafasi ambayo inakufanya wewe unamjua zaidi mwanaume wako, kwa sababu ile inampa uhuru wa kujiachia, uhuru wa kujidai kwako. Tokea nimekutana na David na hata baada ya kumzoea, nimekuwa nikimfanyia hii special treatment. Ni lazima at least mara moja kwa mwezi apate massage ya muhogo. Na hii ni kumuonesha kwamba apart from your sweet wife, I can also be a bad bitch. You know, girl. Mwanamke kuwa na tabia za kimalaya mkiwa chumbani wawili na mumeo ni ruksa, kwa sababu usipomfanyia hivyo wengine watamfanyia. Kwa hiyo mwanamke, jishughulishe, jitume, jiongeze. Tunaambiwa bwana maskini fundi.